Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha tena ndani ya kipindi chetu cha Ijumaa Adhim, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, leo tena tunaendelea ndani ya kipindi chetu adhim kabisa, tukiendelea katika fununu za hadithi. Ndani ya fununu za hadithi leo tunayo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itatupa somo mimi na wewe, somo ambalo katika maisha yetu yatakikana tujifunze sana, lakini pia yatakikana tushikamane nalo sana kwa kiasi kikubwa. Si somo lingine isipokuwa ni majumba yetu tuwe tunasoma Qur'ani. Ndani ya majumba yetu kuwe kunasomwa Qur'ani au kuwe kunasomeshwa Qur'ani. Kwa namna gani? Kwa namna yoyote, imma awe baba anawasomesha watoto wake Qur'ani, au imma awe mama anawasomesha watoto wake Qur'ani, au imma kuna mwalimu anakuja ndani ya nyumba kuja kuwasomesha watu wa nyumba ile Qur'ani Karim. Nini faida ya Qur'ani na nini faida ya nyumba ambayo ndani yake inasomwa Qur'ani? Ndani ya fununu za hadithi ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itatufungua leo na kutueleza vile ambavyo tunapopata shida na kuumia, kumbe yawezekana baadhi ya mambo tumeacha, ndio maana yanatuletea shida, yanatuletea baraa, yanatuletea karaha na shari nyingi, na kutuondolea baraka na kutuondolea kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametukadiria zitufike kheri hizo. Ndani ya kheri hizo, ndani ya barakati hizo uzipate. Ndugu yangu, nyumba yako inatakiwa isome Qur'ani. Ndani ya nyumba yako kusome Qur'ani. Isiwe nyumba yako kama kaburi, yani isiwe nyumba yako ikawa kama kaburi, hakuna chochote kinachofanyika. Nyumba hiyo ikiwa hivyo, maana yake kutakuwa na shari nyingi sana na kheri zitapungua, lakini pia hata baraka kutakuwa hakuna, na magomvi yatakuwa kila siku, na shida na tabu zitawapata watu wa nyumba hiyo, kwa sababu mmeacha utaratibu wa kusoma Al-Qur'ani Karim. Isome Qur'ani ndugu yangu, na Qur'ani usiisome msikitini tu, la hasha wakalla, isome pia ndani ya nyumba yako. Asubhi, baada ya sala umemaliza, rudi nyumbani kwako, soma Qur'ani walau kwa mukhtasar, walau ukasoma makara moja kwa maana ya sehemu moja, au ukasoma aya 10 au ukasoma aya 5, walillahi alhamdu, au unaweza ukasoma sura nzima kadiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukadiria. Ndugu yangu, soma Qur'ani, soma Qur'ani ndani ya nyumba yako. Qur'ani inafungua baraka, Qur'ani inaondosha uchafu, inaondosha mabalaa, inawakinga na kuwaumiza wale mashaitani ambao wanakuja ndani ya nyumba kuja kuleta shida, kuja kuleta tabu. Kwani nyumba ambayo itakaosoma Qur'ani, mashaitani hawatohudhuria ndani ya nyumba hiyo. Lakini hebu tazama kinyume chake, nyumba ambayo haisomi Qur'ani, mashaitani na wachafu maana yake wataisogelea nyumba hiyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi kuhusiana na utaratibu wa Qur'ani, ametuelekeza mengi kuhusiana na utaratibu, vipi nyumba yako usome nini ndani ya nyumba yako, usome kitu gani. Sikiliza uzuri katika fununu za hadithi. Hadithi ya leo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akthiru min tilawati alqur'ani fi buyutikum. Mtume anasema akthiru min tilawati alqur'ani fi buyutikum fa inna albayta alladhi la yuqra'u fihi alquranu yaqillu khairuhu wa yakthuru sharruhu wa yudayyaqu ala ahli. Sadaqa Rasulullah, rawahu Daruqutni. Hadithi ameipokea al-Imamu Daruqutni. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini anachosema Mtume? Akthiru min tilawati alqurani, fanyeni wingi, fanyeni wingi wa kusoma Qurani, tena fi buyutikum, ndani ya majumba yenu. Fi kwa maana dharfia, ni kwa maana dharfia hiyo, kwa maana ya ndani. Fi buyutikum, ndani ya majumba yenu. Akthiru, tena amekuja kwa maana ya wingi, fanyeni wingi sana. Wingi wa nini? Min tilawati alqurani, wa kusoma sana Qurani. Tunatakiwa tufanye kwa wingi sana tilawati alqurani, kusoma sana alqurani alkarim. Na Mwenyezi Mungu anatuambia warattil alqurana tartilan, tuisome Qurani vile itakikanavyo, vile ilivyotelemshwa hiyo Qurani. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka mimi na wewe tusome sana Qurani. Wapi tena? Fi buyutikum, ndani ya majumba yetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya nyumba yako soma Qurani. Kwa nini? Fa innal baita alladhi, hakika nyumba ambayo la yuqra'u fihi alquranu, nyumba ambayo ndani yake haisomi Qurani, yaqilu khairuhu, zinapungua, zinakuwa chache kheri zake, lakini wayakthuru sharruhu, zinakuwa nyingi shari zake, lakini wayudhayaqu ala ahli, na uwatia ugumu. Yani kwa sababu ya kuto kuisoma Qurani inawapa watu ugumu, wale watu wa nyumba ile wanakuwa wanapata, wanakuwa wagumu wagumu katika mambo, wanakuwa wafunguki funguki katika mambo. Tazama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia nyumba, fa innal baita alladhi, hakika nyumba ambayo la yuqra'u fihi alquran, haisomwi ndani yake Qurani. Ndani ya nyumba hiyo watu hawasomi Qurani, hawashughuliki na Qurani. Yani nyumba imeachwa tu, nyumba haisomi Qurani, ili hali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, na hili ndiyo somo kubwa ambalo mimi nayo nataka ulipate wakati huu. Yawezekana unalalamika usiku ulali vizuri, ukiamka asubuhi umechoka mwili kama umepigwa. Ndugu yangu, umeacha kusoma Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza nini usome Qur'ani. Suratul Baqara, Mtume ameelekeza nyumba yoyote itakayosoma Suratul Baqara ikasomwa yote, ukaweza kuisoma yote juzuu mbili takriban na nusu, ukiisoma ndani ya nyumba yako Qur'ani hii, huyo ambaye anaitwa kibwengo, huyo anaitwa mchawi, huyo anaitwa nani, huyo anaitwa sheitani, yoyote mchafu hatoingia katika nyumba hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza kupitia Al-Qur'ani Karim. Ukiweza kuisoma hiyo, Allah, utapata baraka kubwa sana, na hivyo vitu vyote vitaondoka ndani ya nyumba yako. Nyumba yako itakuwa ni yenye amani, nyumba yako itakuwa imetulia. Lakini hebu tazama kinyume chake, fa innal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran, hakika nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'ani, yaqilu khairuhu, zinapungua kheri zake. Jiulize mwenyewe katika nafsi yako, yawezekana nyumba ambayo inasoma Qur'ani kwa wingi, kheri zinakuwa nyingi. Maana yake yani, nyumba ambayo inasomwa Qur'ani kwa wingi, kheri zinakuwa nyingi sana, lakini nyumba ambayo haisomi Qur'ani zinakuwa chache. Yaqilu khairuhu, zinapungua zile kheri, zinapungua kheri kwa sababu haisomwi ndani yake Al-Qur'ani Al-Karim. Lakini pia wayakthuru sharruhu, zinakuwa nyingi shari, shari zinakuwa nyingi kwa kiasi kikubwa sana. Ewe baba, ewe mama, ewe mzazi, ewe mume, ewe mke, Mungu amekubariki, unaijua Qur'ani, isome katika nyumba yako, isome nyumba yako, isomee Qur'ani nyumba yako, ili nyumba yako hiyo ipate kheri nyingi na ipungue shari, matatizo, Magomvi yanatokana na sisi wenyewe kuacha utaratibu na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya fununu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuelekeza kwamba kheri zetu ili tuweze kuzipata nyingi, basi ndani ya majumba yetu pasome Qur'ani kwa kiasi kikubwa, na ili shari ziweze kupungua, basi tusome pia sana Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ndiyo shifa, Qur'ani ndiyo ponyo, inaponya Al-Qur'ani Al-Karim. Unaiachaje Qur'ani kuisoma katika nyumba yako? Kuiacha kuisoma Qur'ani katika nyumba yako ni kutengeneza athari kubwa sana, ni kutengeneza mashida ambayo yanatokana na sisi wenyewe. Leo yawezekana mzazi mwanao kampangia timetable ya kuwa anafanya exercise ya shule, anafanya homework nyumbani, lakini mtoto huyu hujamwekea utaratibu wa kuijua Qur'ani, hujamwekea utaratibu wa kumtafutia mwalimu wa kumsomesha Qur'ani, au hujamwekea mtoto huyu utaratibu wa kumpeleka madrasa naye akajua Al-Qur'ani Al-Karim. Hili mtoto huyu siku ya siku ataisoma Qur'ani ndani ya nyumba yake, wewe mzazi utapata thawabu. Lakini pia hata ukifa mtoto huyu atakusomea Qur'ani kwa lengo mzazi upate thawabu. Enyi wazazi, watoto wenu mnawapeleka mashuleni, mnawasaulisha watoto wenu kuisoma Qur'ani Al-Karim. Jua kabisa huu ni msiba juu yako, na huu ni msiba ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wayudhayyaqu ala ahli, anawatia ugumu. Yani inakuwa kwa mtu ambaye ndani yake ya nyumba yake aisome Qur'ani, anapata uzito hata juu kwa watu wake, watu wanakuwa wazito. Matatizo mnayasababisha nyie leo hii. Watoto wamekuwa hawana adabu kwa sababu hawajaisoma Qur'ani. Hawataki watoto hawa kuitambua Qur'ani, ilhali wazazi ndio sababu wa kusababisha watoto hao wasijue Qur'ani. Unachokitafuta mzazi utakipata. Mtoto huyu kesho na kesho kutwa akianza kukutukana, akianza kukufedhesha, sababu ni wewe mzazi. Ulimwacha mwanao katika utaratibu ambao sio mzuri, utaratibu ambao mtoto huyu hakusoma Qur'ani, mtoto huyu hakujua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana mtoto huyu akakuheshimu, hawezi kukuheshimu. Mwandae mtoto wako ili na mtoto huyu aje kukuandalia baadaye yaliyokuwa ya kheri. Ndani ya fununu za hadithi tumepata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaotuelekeza ndani ya majumba yetu tusome sana Qur'ani na tuwafundishe watoto wetu Qur'ani. Tukiwafundisha watoto wetu Qur'ani watapata adabu, lakini pia zitakuwa kheri. Na mtoto ambaye ataisoma Qur'ani vizuri, Allah akambariki akaweza kuhifadhi, basi chochote unachokiona katika ulimwengu wa dunia mtoto huyu atakihifadhi kwa urahisi sana. Lakini mtoto huyu kama hajahifadhi vizuri Qur'ani, mtoto huyu hata vitu hivyo ambavyo unavitazama kwake vitakuwa vigumu vigumu. Mfundishe mtoto wako Qur'ani, lazimikana mtoto aijue Qur'ani. Qur'ani ndiyo sababu ya ufunguzi wa kheri zote unaoziona. Una matatizo, una majanga, una mabalaa, una matatizo mengi mengi yamekusibu, ndugu yangu, mwelekee Mola wako kwa kuisoma Qur'ani. Na Qur'ani isome ndani ya nyumba yako, usiifanye nyumba yako kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Ifanye nyumba yako kuwa ni bustani katika mabustani ya peponi, kwani hata huko peponi tutaisoma Qur'ani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzifanye nyumba zetu kuwa ndiyo sehemu ya kwanza ya kusoma Al-Qur'ani Karim vile ambavyo ilivyopokelewa katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama unaweza Ayat Kursi isome sana ndani ya nyumba yako. Ukiweza basi hata zile muawadhataini zile qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul huwa Allah, zisome sana nyumbani kwako, ziwekee utaratibu. Ukisoma mara 7, ukisoma mara 21, kadiri utakavyoweza. Jiwekee utaratibu wa asubuhi na usiku unapotaka kulala. Hizi zote ni katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba yako itapata kheri kwa kusoma Qur'ani, lakini pia shari zitapungua, lakini pia baraka zitaongezeka na mambo yatafunguka. Kheri zitakuwa kwenu nyie na hakutakuwa na udhiki, hakutakuwa na tabu.
Qur'ani imetuelekeza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tushikamane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad kupitia fununu za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ndani ya majumba yetu isomwe sana Qur'ani na isije ikawa kinyume chake ndani ya majumba yetu kukawa kusomwe Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe mimi na wewe katika kuyasikiliza maneno na kuyatendea kazi. Tusiyafanye majumba yetu kuwa ni majumba ambayo yatakayokuwa yamepungukiwa kheri, lakini pia yatakayokuwa na shari nyingi na mabalaa mengi. Tuyafanye majumba yetu kuwa ndiyo sehemu ya baraka, kuwa ndiyo sehemu ya kheri nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukithirisha sana kusoma Al-Qur'ani Al-Karim. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.